Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. I'm your host today. My good name is Catherine Musyoki. So guys, huyu dem mwenye mnaona hapa anaitwa Cynthia Kerubo. Cynthia Kerubo ni Mkenya na ambaye amekufia Saudi Arabia. Cynthia Kerubo ameolewa na bwanake, yani anaitwa Victor. Guys, it is very unfortunate kuona, and I'm sorry to say this, Mkenya tu anatoka Kenya akiwa mzima kabisa, lakini wakati ambao anafika pale Uarabuni tunapigiwa simu, tunaambiwa Mkenya wetu ameshakufa, Mkenya wetu amejinyonga, Mkenya wetu amekunywa sumu, Mkenya wetu amekufa kwa njia tatanishi. Unashindwa ni kipi ambacho kinafanya Wakenya wenzetu wakufe kiolela holela hivi. And again guys, allow me to say this, Na sijui msinichukulie vibaya, I'm a content creator, I'm a personal blog and I create awareness of what is happening in Gulf countries, right? Ukiangalia ile percentage kubwa ya watu wenye wamekufia Uarabuni at large, yani in Gulf countries at large, utapata wengi wao ni Wakisii. I don't know what is happening. Like Wakisii wamekufa wengi sana. Wakisii out of 100%, 90% ndio wanakufia Gulf countries. Ama maybe unapata huyo Mkisii ametoka Uarabuni akiwa mzima, amefika pale Kisii, anaumwa na kichwa anakufa, anaumwa na tumbo anakufa. Yani I don't know, but guys, kama nimesema vibaya naomba tu munisamehe. Guys, kuna kitu nitawaambia wakati ambao uko pale katika nchi ya Uarabuni, simama na Mungu kila wakati. Like put God at the center of everything that you gonna do. Guys, ukienda pale Uarabuni madhabahu hubadilika, kwa sababu madhabahu yako yale ya Kenya sio kama yale ya Saudi Arabia. So hubadilika. Ndio maana nawaambia muombe, mkishafika pale, ukienda kulala omba. Ukiamka omba. Ikifika saa 7 hivi omba. Mkienda safari omba, ombea hiyo safari. I remember very well nikiwa huko, my boss alikuwa anakimbiza gari. Yaani ni kama alikuwa na 130 kilometers per hour. Yaani huyo jamaa alikuwa anakanyaga mafuta. Mimi nilikuwa najua tumesha kufa tukiwa kwa gari. So ndio maana nawaambia mkienda huko nje uombe. Ukiwa umekaa tu hivi omba. I remember very well, mimi hawakuwa wanataka niombe, but I used to pray inside the washrooms. Ungenipata nikiwa nimepiga magoti nikiekelea mikono hivi juu ya nini, juu ya hiyo nini choo, nikiomba, nikilia, we ungeona kama mi ni mwenda wazimu. Like I used to pray a lot nikiwa huko. So guys, again, those detergents, the one you are using, unaona kwanza Clorox na Flash, hiyo kitu hata usiwahi changanya because utakufa within a second. Na guys, kama utatumia hizo madetergents, especially Clorox and detergents, just try as much as you can to use mask. Kama sio hivyo, ukimaliza kunini hizo vitu, enda ukunywe maziwa. And again, unaona ukipiga pasi, ukipiga manguo pasi, please, hiyo moto ya pasi inakuanga mbaya sana. Enda ukunywe maziwa. And again guys, pia hiyo kuka ya kupika, ukipika sana sana swa huu wakati wa Ramadhani, hiyo joto sio mzuri bado, unafaa ukunywe maziwa. Ndio maana unaonanga ukitoka hapo unaumwa na kichwa, unaumwa na kichwa juu ya hiyo moto, sio haikuangi mzuri. And again guys, ukitoka Kenya usiambie hata rafiki yako. Ambia mamako peke yake na umwambie asiambie watu, na umpe example. Mwambie watu wengine wanakanyagia watu, mtu anaenda huko anaanza kuteseka, anaanza kukua mgonjwa, anarudishwa tu Kenya. Watu si wazuri, especially wale watu unacheka na wao. Those are your biggest enemy. You think they are your friends? No, they are your biggest enemy.
Na kama unaona kama nakudanganya, enda Gulf urudi Kenya kama una pesa, alafu uende kwa wao uwaelezee, uone vile watakuruka kipetro kiyesu. Na ukienda huko Uarabuni, afadhali ukue adui wa kila mtu. My friend, ukienda Uarabuni, afadhali ukue adui wa kila mtu. Usikue wewe ni mtu wa kupea watu pesa. Ati rafiki yako amekupigia simu, oh, aki bestie, nisaidie na 100, nitakurudishia, nisaidie na 5000, nitakurudishia. My friend, kata huo urafiki wa pesa, mutafutie passport aende. Kama hataki, kata huo urafiki, tafuta rafiki mwingine. Kazini yako, all of your relatives wasikuombe pesa ukiwa huko. Hata hujui pesa zako wanafanyia nini. Wachana na wao wateseke. If at all, if they are not ready to pack and travel, let them stay in poverty. Ati unasikia mtu aki mimi mamangu unajua haezi itikia nikienda majuu. Kwa sababu mamangu aki aliniambia huko watu wanalalanga na dogi, unaenda kuosha nyoka, aki ananikatazanga, imagine. Aendelee na kukukataza. Akikukataza muombe pesa, wacha kuomba mwenye ako Uarabuni pesa, hujui yenye wanapitia. Yaani nyinyi hamunanga huruma. Kata huo urafiki wa pesa, wacha kila mtu akuchukie, lakini anakuchukia kwa sababu ya pesa yako. Ati usiseme oh, aki nikimkataza, aki atanichukia, aki wacha akuchukie. Even the trees shed their leaves during dry season, na nini matawi zinakujanga mvua ikinyesha. Let them go. Don't try to beg them, let them go. Sijui kama mnanipata vizuri. Alafu guys, ukikuwa mgonjwa, wacha kushinda ukikunywa Panado, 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 Panado. Uko na corona unakunywa Panado. Uko na HIV unakunywa Panado. My friend, haujipendi. Waambie wakupeleke hospitalini. Utaendelea na kukunywa hizo vitu na hujui wewe ni mgonjwa nini. At the end of the day utakufia hapo. Alafu kitu ingine, hao watu usiwaonyeshe uoga. The more unawaonyesha uoga, watakukanyagia, watakufinya kwa kona. Jifanye unajua rules. Wacha kutumika vibaya wewe. Ulisign offer letter, offer letter yako ilisema unaenda kufanya nyumba moja. Wacha kwenda kufanya nyumba kwa shosho, kwa brother, kwa rafiki, sijui kwa nani, ati kwa mtoto. Hapana, let them know ulikuja kufanya nyumba moja. Kama sister yake anataka kadama, let her go to the office and order kadama the way ulikuwa ordered, okay? Usiitikie kubebwa ujinga wewe. Ati unaenda unafanya kazi, by the time unarudi kwa nyumba unapata nyumba yako iko hivi, sijui umechoka, unasikia sijui nini. Aish. Hata kulala inakushinda. He. Again guys, lakini acha tumalizie hapo. And we just lost our one of us, Cynthia Kerubo, and we thank God mwili wake umefika Kenya. My sincere condolences to the family of especially Victor bwanake. Huyu msichana mwenye mnaona hapa, imagine tuliambiwa tu alicommit suicide na Waarabu. But nataka wachunguze kama viungo zote za mwili ziko. Na huu wakati wa Ramadhani watu wanakufanga wengi sana Uarabuni. Like sijui Waarabu wanafanyanga wakafara ama kunaendanga aje. But all in well, ni kila mtu atakufa tu, kila mtu atakufa. Kama Mungu alikwambia utapanda ndege uende kwa country ingine, uende ukakufie huko, utakufia huko. Kama Mungu alisema utakufia Kenya, utakufia Kenya. Si hata kuna ule jamaa mwenye alikuwa US, Mkisii bado. Ai, Wakisii wamekufa. Yaani Mkisii anatoka tu akiwa mzima anafika na wanamuua. Mnakumbuka ule Mkisii alikuwa na bibi yake wakatoka US wakakuja, walikuwa wamejenga nyumba kubwa Kisii. Imagine wakauliwa wote. Mnakumbuka hiyo story kweli? Aya, kuna ule dem Mkisii Mwenye ilikuwa inasemekana bwanake ni daktari, alikuwa tu anakaa Kenya. Huyo dem Mkisii akatoka US akakuja kuona bibi bwanake, wakapatikana kama kwa kitanda kama wameshikana wamekufa. Lakini Kisii kuna kuanga na vituko. Si mnakumbukanga Baby Sagini mwenye alitolewangwa macho na ikasemekana alitolewagwa na shosho yake? Hiyo story si iliisha hivyo. Alafu mnafuatilia hii ya Nduta na story za hapa Kenya ziliwashinda. Si huyo mtoto alitolewa macho, Baby Sagini, mnakumbuka yeye alitoleangwa macho na shosho yake, na hiyo story ikaisha hivyo. Kumaanisha ni watu wenye wako in power walikuwa wametumana Baby Sagini atolewe macho ziende zikauzwe mamilioni. Na mbona hiyo story alishikwa huyo shosho na akaachiliwa? Hii ni Kenya bana. Tuachane na stories za Nduta. Nduta ashanyongwa. Anyway, my sincere condolences to the family of Cynthia Kerubo. Guys, bye bye for now. See you in the next video.